Amesema mwenyekiti, mambo sasa ni matatu. Hiyo ndiyo mikakati kugeuza nchi yetu. Ufisadi tufogeti katika taifa letu. Mambo sasa ni matatu, jela, kuhama na mbingu. Apendaye ufisadi, mwizi au mfujaji, ambaye anafaidi kwa njia ya uibaji, kuhama itambidi au jela iwe muji. Mambo sasa ni matatu, jela, kuhama na mbingu. Watakoma majambazi, utakoma uporaji, hawatachonga viazi, wahamishwe hadi Fiji. Kamiti ngali wazi, ni mji wa wakosaji. Mambo sasa ni matatu, jela, kuhama na mbingu. Kama nchi wafilisi, mbona huru uachiwe? Tabia zako za fisi, mbona zisikashifiwe? Wasababisha mikosi na hutaki uambiwe. Mambo sasa ni matatu, jela, kuhama na mbingu. Hivi kamwe si vitisho, bali ni kuwajibika. Twataka yafike mwisho, wananchi tumechoka. Tuokoe yetu posho, tupate kusalimika. Mambo sasa ni matatu, jela, kuhama na mbingu. Mambo sasa ni matatu, mhalifu uchague. Kama kibovu kiatu, ni lazima tukivue. Hizo tabia za chatu kwetu zisitusumbue. Mambo sasa ni matatu, jela, kuhama na mbingu.